Malkia Mfu na Mwanawe. Sehemu ya 5. Mfalme aliuliza. Mito yetu iligeuka kuwa damu na sasa walinzi wangu wanne wameuawa bila ya kuachia alama yoyote. Nini kinatokea? Mzee mmoja akasema, Mfalme wangu, lazima utulie. Lazima kuna sababu ya yote haya. Mfalme alisema, kama kuna sababu, tutajua vipi? Tumekuwa tukijaribu kufikia mkuu wa makuhani, lakini walinzi wetu walijeruhiwa. Aliuliza mzee mwingine. Lakini mfalme wangu, nini hasa kinatokea? Je, miungu inakasirika nasi? Ikiwa ndivyo, basi kosa letu ni lipi? Mzee Okosi akajibu, funga mdomo wako na unisikilize. Miungu haitaweza kutukasirikia. Kama huna jambo la maana la kusema, kaa kimya. Yule mzee akasema, samahani mzee Okosi. Nilikuwa naongeza pendekezo ambalo niliona linafaa, lakini fikiria hivyo nilivyokuambia. Mito yetu ilikuwa na damu na watu wanne walikufa siku moja. Hiki ni kitu ambacho baba zetu tu wanaweza kufanya. Kama nilivyosema. Mzee Okosi akasema kwa hasira, funga mdomo wako ikiwa huna jambo la maana la kusema. Vilevile mke wa mzee Okosi na watoto wake walikuwa wakifanya kazi shambani siku hiyo, lakini ghafla malkia alijitokeza na kuutikisha mti wa mikokoteni shambani kwao. Mti ule uliporomoka moja kwa moja juu ya mwana wa Bwana Okosi. Hafla mke wa Bwana Okosi alikimbia kwenda kwenye nyumba ya kifalme akiwa na machozi, akimeza pumzi kwa shida. Bwana Okosi akasema, mke wangu, kuna nini? Kwa nini unakimbia na kulia? Mke wa Bwana Okosi akajibu, mume wangu, jambo baya limetokea. Bwana Okosi akasema, niambie mke wangu, kuna nini na kwa nini unalia? Mke wa Bwana Okosi, mume wangu, nilienda shambani na watoto na ghafla mti wa mikokoteni ulio shambani kwetu ukaanguka na kuanguka juu ya mtoto wako pekee. Wazee wote waliokuwepo pale walishtuka na tukio hilo. Mfalme akauliza, una hakika na hili? Ndiyo, mfalme wangu, alijibu akiwa na machozi. Bwana Okosi akamwambia mfalme, hii haiaminiki. Mti huu ulipokuwa umepandwa na mababu zetu kwa miaka mingi bila kuanguka. Vipi umekubali kuanguka leo? Nahitaji kwenda kumwona mwana wangu mara moja. Bwana Okosi alikimbia kwa haraka kutoka katika kasri la mfalme na mke wake na kuelekea nyumbani moja kwa moja. Alipofika alikuta mwanawe akiwa amelala chini akiteseka kwa maumivu, akishindwa kupumua. Bwana Okosi akaanza kulia huku akisema, hapana, tafadhali usifanye hivi. Tafadhali kaa na mimi mwana wangu. Wewe ni mwana wangu wa pekee. Tafadhali. Mara mwanawe alianza kutapika damu kutoka kinywani mwake, akijitahidi kuishi hadi kifo kilipokuja, na alikata tamaa na kufa. Mke wa Bwana Okosi alianza kulia na kugaragara chini. Kila mtu tafadhali njoni na msaidie, mwana wangu pekee amekufa. Aliomba mke wa Bwana Okosi kwa maumivu. Bwana Okosi alisimama akiwa na mikono iliyoshikamana akiuliza, baba zangu, kwa nini mumetuacha? Anageuza kichwa chake mara mbili na kutoka kwa huzuni kwenye nyumba yake. Bwana Okosi alirudi kwenye kasri la kifalme na kuleta habari za huzuni kwa mfalme na wenzake. Bwana Okosi alisema kwa huzuni, jambo baya limetokea mfalme wangu. Mwanangu amekufa. Mfalme alijibu, habari za huzuni. Pole sana rafiki yangu wa kweli kwa kupoteza mwanao, mzee mmoja akasema. Kwa siku moja tu watu watano wamekufa kifo cha kikatili katika kijiji chetu. Kuna jambo linatokea mahali fulani. Mfalme akasema, wazee wangu, nadhani ni wakati wa kwenda kumwona mkuu wa makuhani sisi wenyewe. Hili jambo linazidi kuwa kubwa. Hivyo mfalme, wazee na baadhi ya walinzi wa kifalme walikwenda kumwona mkuu wa makuhani nyumbani kwake. Lakini walipofika, walishangaa kumkuta malkia mfu akiwa amekalia shaba ya mti wa mikokoteni na mkuu wa makuhani akiwa amekufa kwa kukatwa kichwa akiwa kwenye hekalu lake. Ghafla kila mtu alikimbia na kuanza kupiga kelele.
Walinzi walikimbia wenyewe na mfalme alikimbia kwa kasi sana. Wazee walikimbia hadi wakapita nyumba zao kwa hofu. Malkia alikuwa akiwafanya wawe na wasiwasi zaidi. Alitokea mbele ya mzee mmoja na mzee huyo aligeuza na kuanza kukimbia tena. Wazee wengine walikimbia hadi walipokuwa mbali na vijiji vyao kwa hofu. Mfalme alikimbia hadi kutoka katika kijiji. Walinzi walilia na silaha zao na kutawanyika mitaani kama wanyama. Haikuwa siku rahisi kwa wote. Mwendelezo upo YouTube. Usiache kusubscribe channel yetu.